Bana, wanasema yawi yawi sasa yamekuwa.
Ya, bwana, kwanza ni furaha na ni jambo ambalo kwanza tunapaswa tumpongeze Harmonize.
Ndio. Hatimaye amemkabidhi sasa.
Ya, hatimaye sasa kile ambacho alikuwa anakionesha onesha na watu wakija na maswali wakijiuliza, je, ni kweli atakabidhiwa?
Ndio.
Hatimaye bwana leo yameweza kutimia kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa muda mrefu, hatimaye leo ameweza kukikamilisha.
Ndio, ndio. Ndio, wanasema muda ni mwingi sasa umewadia.
Mm.
Sasa kikubwa ambacho kwanza kimeweza kutufurahisha, watu wengi walijua kwamba Harmonize yale magari ananunua, lakini kwenye zile kadi.
Mm. Mm.
Tunajua kadi ndo gari.
Ya, ile kadi ya gari. Kabisa.
Kama hauna kadi na maana hauna gari.
Ya, ni kabisa unaweza ukakabidhiwa funguo za gari, lakini kama hauna kadi ambayo kimsingi alikuwa ameahidi itakuwa ni ya jina lake, na umepewa tu funguo na hujapewa kadi, basi unakuwa hujapewa chochote kile.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni umeegeshewa tu gari la watu.
Ndio. Ndio, ndio.
Mm.
Sasa this time around hizi mali ni mali halali kwa mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja.
Ndio.
Tunaweza tukasema kwamba ameokota dodo kwenye mpira bana.
Ya, kabisa yani kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya, kwanza tumpongeze kwa sababu wengi kwanza tulijua anatania, lakini pili tulivyoona kwamba magari yako kwake, lakini amekuwa akiyaendesha yeye, tukawa tunahisi labda anatutania tu kwamba magari ni ya kwake na hizo ni kiki tu kwamba anatafuta kiki.
Kwa hichi ambacho kinaendelea. Ndio.
Lakini bwana leo ameweza kuthibitisha, amewaacha watu midomo wazi, ameweza kukabidhi bwana zile ndinga ambazo kama ambavyo alikuwa amesema kwamba amemnunulia mwanadada KAJALA.
Ndio.
Mm.
Na pengine kitendo cha kumkabidhi mpaka kadi imekuwa ni matokeo ya comment ya shabiki mmoja ambaye mwenyewe ameliposti Harmonize kupitia katika Insta story, ambapo huyo jamaa alimwandikia hivi: "My brother, make sure you give her card before the key.
Mm. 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 Mm.
Kama unampenda kweli na upo tayari kufa kuzikana, kwa nini umpe gari umwambie la kwake alafu kadi inasoma jina lako na la ukoo? Stop playing, unajiandaa na nini mpaka utaki kuandika jina lake kwenye kadi? Au ndo ya ndugu zako umeiegesha tu kwa mtoto wa watu, ukifa nyang'anywe. Anyways, I love my woman, boss of my life, this is for you mama." Afa akamweka emoji za love.
Mm.
Sasa baada ya kuwa ameweka hiyo comment ya huyo shabiki, Harmonize pia ameisindikiza na caption pia, I mean na picha ya ile kadi ambayo majina inasoma Frida KAJALA Masanja, lakini kampuni inaitwa Solo Propertia na ID zimewekwa pale na inaonyesha kwamba kuna postal address ambazo ni 23129 Dar es Salaam, na kila kitu kipo kabisa, kitu OG kinaonyesha kwamba ni kadi na ni mali ya mwanadada KAJALA Frida Masanja.
Mm. Picha kadi, yeah. Ya, kwa hiyo unaweza kuona kwamba kile watu ambacho walikuwa wanakipigania au walikuwa wanapiga kelele wakione, Harmonize ameweza kuthibitisha kwa vitendo, ameweza kutuwekea kadi sasa, ili watu waamini kwamba alichokuwa akipigania au alichokuwa anakisema hakuwa anadanganya, bali alikuwa amemaanisha kwamba atanunua magari, lakini sio tu magari, atanunua magari kwa ajili ya mwanadada Frida.
Ndio. Ameweza kusikia kilio chao. Ndio, ndio. Ndio.
Na kama ambavyo aliwahi kusema kwamba ni magari ya ndoto zake.
Ndio.
Wengi tulitegemea labda kwamba ameyanunua labda kwa majina yake, ila plate number tukaona ndo zimewekwa kwa majina ya KAJALA.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Hiyo ndo iliwapa watu kuhoji maswali na kuuliza zaidi kwamba tuoneshe kadi ambayo kiukweli au kimsingi na majina ya mwanadada KAJALA kama kweli umemnunulia.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo umetuweza kutusogeza kwenye comments ya shabiki, Harmonize ya kusita akaona sio kesi wala sio dawa, akaamua kutupostia moja kwa moja kabisa ile picha ambayo ni picha ya kadi ya lile gari ya.
Ndio. Ndio, akaona bora apite pale na ya kadi yenyewe, kadi OG kabisa.
Japokuwa tumeona kadi moja, lakini kama kadi moja iko hivyo basi tutegemee hata ile nyingine ya itakuwa ni hivyo.
Basi na nyingine tunategemea kwamba itakuwa hivyo ya.
Kwa hiyo jambo alilolifanya kwanza ni jambo la kumpongeza, lakini pia tunashukuru kwamba ile kapo imeweza kurudi tena na tutegemee tu mambo makubwa this time around.
Moja kati ya kapo ambayo ina ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, moja kati ya kapo ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana, lakini tunafahamu ni kapo moja mimi ambayo pia mimi mwenyewe ina inspire, ni kapo ambayo mimi mwenyewe naipenda kutokana na magumu na yani vitu vya raha pamoja na shida ambavyo wameweza kuvipitia.
Mm. Ndio. Ndio.
Pengine hivi vinakuwa kama funzo kwa mtu yeyote ambaye amekuwa akiwatazama hawa watu kila siku, na movement zote ambazo wamekuwa wakizipiga. Sasa pengine Harmonize inaonyesha the way ambavyo yuko serious sana na penzi la Kajala. Na tukiachana kwanza na hii ambayo ameposti kadi Pia tunafahamu leo ameposti picha ya Kajala akiwa anavuta, tujajua ile ni sigara au ni nini.
Mm. Ndio. Mm.
Kajala mwenyewe amekula suti yake fulani nyeupe, yuko ameshikilia kitu anavuta na nini, moshi unatoka.
Mm. Ndio, ndio.
Akawa amesindikiza na maneno ambayo yanatafsiriwa hivi kwamba anakwambia siwezi kumpenda mwanamke mwingine tofauti na yeye.
Ndio. Ndio. Mm.
Anasema huyu ndiye mwanamke ambaye nitakufa naye.
Mm.
Akawa amemtag Kajala akasema my boss. Lakini Mwijaku akapita pale kwa comment section akasema kaka, tupe tarehe ya ndoa na tunaomba ndoa ifungwe uwanja wa Uhuru ili wote tuhudhurie. Alafu akawa ametaga Harmonize. Huyo ni Mwijaku sasa. Na Harmonize akaja akamtag Mwijaku akaweka emoji za kukohoa.
Ndio. Ndio.
Bana, pengine tutegemee uwanja wa Uhuru kuna kitu ambacho kitaweza kuhappen.
Ya, tutegemee kitu kikubwa siku ya tarehe 29, kwa sababu Harmonize mwenyewe ameshaahidi kwamba kutakuwa kuna surprise.
Ndio. Ndio.
Na kama ambavyo tumewahi kukusogezea hapa taarifa zetu za ndani kabisa ni kwamba surprise yenyewe atakuwa ni mwanadada Kajala kwa mara ya kwanza tena baada ya muda mrefu kutokuonekana katika majukwaa.
Ndio.
Sasa tutaweza kumuona tarehe 29 katika ile fest tunaita Afro Carnival East,
Ndio. Afro East Carnival ile ambayo itafanyika siku ya tarehe 29 pale Uhuru.
yeah, Afro East Carnival, yeah. Yeah, kwa hiyo surprise aliweza kusema zitakuwepo nyingi nyingi, lakini akaamua akaambia mashabiki zake waweze kugesi ni surprise gani ambayo haiwezi kukosa, yani ni kitu gani kabisa ambacho hakiwezi kukosekana.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo sisi wenyewe tuliweza kusema kwamba hakiwezi kukosekana ni mwanadada Frida Kajala.
Frida Kajala kwamba ni moja kati ya watu ambao pia akionekana pale ataweza kuleta zile ya mshawasha mapicha picha ya huku na kule na vitu fulani kaa hizo.
Mm. Yeah, ndio. Mm.
Tunategemea the way ambavyo kitaweza kuhappen, ile la ile nzito ni kitu ambacho kitaweza kuhappen kuwahusisha watu hao wawili.
Yeah. Mm.
Hili limekuwa ni funzo kwa wale ambao walikuwa wanasema Harmonize anachukua magari ya kukodi na nini na nini, lakini leo bana ameamua kuja na kadi OG na kuwaonesha wanajihisi vipi labda wabaya wao sasa hivi.
Mm. Mm. Hapa kwanza watu ambao kwanza walikuwa gangster na hiki kitu wanaweza wakawa wanajihisi kwamba yani ni wameachwa kwenye matatu, naweza kusema.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu walichokitegemea kimekuwa sio.
Ndio.
Na kwamba wengi kwanza walikuwa wapendi kuona wakiwa wanarudi wawili hao, kwa sababu ni kapo ambayo kwa sasa ina nguvu tu, sio tu kwamba ina nguvu, lakini inapendwa na kufuatiliwa na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ule wivu wa watu kuona ni kwa nini hao wao kila siku tu wanazungumziwa, hiyo kitu ndio ilikuwa ikiweza kuwaumiza watu.
Ndio. Ndio.
Lakini wao hawakuweza kujali hicho, wameendelea kupigania kile ambacho wanaamini, wameendelea kupigania katika furaha yao.
Ndio. Ndio.
Jambo moja niseme tuwapongeza tu na waendelee kufika mbali zaidi na waendelee kuinspire watu wengine.
Na bana, na pia tuweze kumshukuru Paula kwa sababu Paula anasemekana ndo alikuwa ameweka vigingi hapa katikati kumzuia mama yake kwamba mama, mimi nitakuwa namuonaje yule baba na nini na vitu fulani kaa hizo, kutokana na ile historia ya kile kitu ambacho kiliweza kuhappen mwaka jana.
Mm. Mm. Tokea.
Lakini kwa sasa mambo yako safi. Mtazamaji wetu, endelea kukaa karibu na sisi. Mwishoni mwa video hii usisahau kutokea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bella.